Mambo vipi Noel?
Poa, inakuwaje kaka?
Shwari, kwema.
Kwema kabisa.
Tumeona uko nyuma ya Saida Karoli leo.
Ndio.
Pengine kuna kitu gani ambacho umekifanya kwa Saida?
Saida sio leo tu. Saida tangia kwenye profile picha zake ambazo katika ujio wake mpya. Nimejaribu kufanya naye kazi toka siku ya kwanza mpaka leo hii ambao mnaiona video yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa back from beginning kwa safari yake ya kurudi kwake. Kwa hiyo
Na umejisikiaje kufanya naye kazi?
ni furaha, ni mwanamuziki mkubwa sana, miaka 15 kwenye muziki. Na afu na mimi leo hii mtoto wa juzi juzi tu miaka miwili tu kwenye fashion hapa kufanya naye kazi ni kitu ambacho cha kujivunia kwangu na ni kitu ambacho kinanipa heshima mimi kwamba kufanya na kazi yangu kwamba inakubalika. Yes, kwa yeah. Sio mwisho tu kufanya naye kazi, lakini nategemea kuendelea zaidi kufanya naye kazi ambayo according to management yake ambayo nishaongea naye. Kwa hiyo something ambayo mimi kwangu najivunia.
Na mlikutana vipi? Ni wao walikufuata wewe au wewe uliwatafuta wao?
Wao walinitafuta mimi. Kwa hiyo ili jambo pia jingine la kushukuru. Yes, kwa hiyo nashukuru kwa wote ambao team na team yangu pia mimi mwenyewe. Kuna makeup artist, kuna hairstylist, kuna maduka ambayo nilikuwa najaribu kuchukua. Ukiangalia ni video yote, dancers ni mimi. Ukiangalia everything it's just me. Kwa hiyo nilijaribu kuleta tofauti katika kidogo katika muonekano wa Saida. Yeah.
Kwa mtu ambaye labda hafuatilii au hajui haya mambo ya fashion, akisikia stylist, unataka umueleweshe apate picha gani?
Stylist ni mpangiliaji wa mavazi, mtu ambaye anapangilia mavazi. Unaweza kujua kupangilia mavazi, lakini je, una theme katika mavazi ambayo unajaribu kuportray kwenye society? Sasa mimi ndio jukumu langu kama as a stylist kujaribu kutoa ile kitu na yeah, kuna kuelimisha watu. Kwa hiyo stylist ni yule kama monitor katika fashion. Kwa jina jingine dalali wa mavazi. Kwa hiyo mimi najaribu kupangilia hivyo vitu na kutafutia muonekano.
Okay.
Yes, na muonekano wako tofauti na mwingine na tofauti na yule. Kwa hiyo hilo tu. Kwa hiyo stylist ni mtu namna hiyo.
Okay. Na umekuwa unafanya kazi zaidi na masuperstar, yani umekuwa ukionekana zaidi unafanya kazi na masuperstar.
Okay.
Ni utaratibu wako wa kufanya nao kazi au unafanya kazi na mtu yoyote?
Kazi nafanya na mtu yoyote. Mastaa ndio huaga siku zote huaga anaonekana kwenye social media. Mtu mwingine anakuja watu kawaida.
Pengine labda wewe mastaa wakija ndio unawaposti, watu wa kawaida huwaposti, au watu wa kawaida huwa.
Jaribu uangalie kwenye Instagram yangu Noel TZ, na posti kila mtu.
Okay.
Naheshimu kila mtu ambaye anafika pale The Stylist Studio kwa sababu anajua mchango wangu. Kwa hiyo hilo. Kwa hiyo msanii, unajua msanii ni msanii. Msanii leo hii hata atembee kwa miguu pale atatangazwa habari zake. The same thing. Kwamba msanii akija kwenye biashara yako, ile ndio habari yake itaonekana zaidi kutoka na mtu mwingine. Lakini mimi nafanya kazi na mtu yoyote. Na huwezi amini, watu wa kawaida ndio wengi sana kuliko pia wasanii. Wasanii kazi zao ni za, unajua, mara moja moja za msimu, lakini it's everlasting.
Mara moja moja.
Lakini watu wa kawaida ni kila siku wanakuja tofauti tofauti kwa rika za tofauti tofauti. Yes, hilo kwangu pia najivunia kwamba yeah, nimeteza changes.
Katika watu ambao umeshafanya nao kazi, watu maarufu I mean, ni mtu gani ambaye huwa unatamani zaidi pia kufanya naye kazi ambaye hujawahi kufanya naye kazi?
Yeah. Jingine pia namshukuru Mungu hilo. Mimi na pia ushukuru tu kwamba nimeshajaribu, nimeshafanya kazi na wasanii wakubwa wote tu Tanzania. Majukwaa tofauti tofauti. Not only usiangalie kwenye usanii, wasanii peke yake. Ukiangalia movie stars, nishafanya nao tofauti tofauti. Ukiangalia warembo Tanzania, tangia Miss Tanzania miaka ya nyuma za kipindi cha kina Nancy Sumari, kipindi hicho mimi nafanya na visha backstage, dresser, volunteer bure tu. Kwa hiyo nina safari ndefu ya fashion ambayo nimeshaianzisha tangia zamani, na celebrity ambao unawaona ambao sasa hivi wameshakuwa kubwa, ambao nishafanya nao kwa one way or another kwa huko nyuma. Not only watu wa serikalini, ni watu ambao ni maarufu katika politician hivyo. I've been mtaani nishafanya nao kazi. Kwa hiyo kwenye nyanja tofauti tofauti nishafanya watu tofauti tofauti. Labda tu niruhusu tu labda rais wa Tanzania sasa hivi ndio natamani kufanya naye kazi.
Mr. John Pombe Magufuli, sio?
Yes, exactly.
Na taratibu zishaanza, ushaanza kufanya michakato yote?
Inshallah, ipo siku moja tu utaona siku moja ya nitamvisha ya.
Okay. Kitu gani ambacho unaweza ukasema kwa Tanzania sasa hivi?
Tanzania wasiogope mitindo. Mitindo ni kitu ambao ni art kama art nyingine. Na ukiwa kama mtu fulani katika jamii, muonekano wako wa mavazi ni kitu ambacho kinakubeba sana na kina push sana nini kitu ambacho unataka kufanya. Appearance ya mtu unapotokea mara kwanza unaweza kumsoma mtu namna gani. Kwa hiyo hilo walizingatie sana, to be fashionable all the time.
Okay.
Yes.
Kama stylist, mimi nilivyotupia leo unanionaje?
Umetupia according to the theme ambayo Ambayo ulioitwa hapa.
Okay.
Sijakukagua zaidi. Najua nikikagua zaidi nitajua kitu fulani. Kwa hiyo sikutaka kwenda huko deep, lakini nachokuona kwa sababu hiyo kiremba huko juu na hiyo the vazi la heshima ambalo ulitupia hapo ni according to the theme ya hii kwamba ni iftari, kwa umekuja hapa mahususi hivyo.
Okay.
Vingine kwamba sijachunguza zaidi kujua ile kiundani zaidi, this off rangi ulovaa nini style, yeah. Kwa hiyo vyote it goes, nikae na mtu tuna discuss, tuna share, nibadilishe muonekano, nikubadilishe. Kubadilisha mtu sio kazi rahisi.
Inachukua muda gani kumbadilisha mtu katika muonekano?
Kumbadilisha mtu inategemea na mtu mwenyewe upenda. Mwingine anakuja anataka kubadilishwa lakini kumbe hapendi, sio yeye, ni game aliyokuwepo ndo inasababisha abadilike. Lakini mwingine anapenda, for the moment anapokaa na wewe kufanya kazi na wewe ameshakukubali na kupenda.
Okay.
Sasa hiyo ndio inaitwa ile kupenda, ile kupenda what you want.
Okay.
Yes, kwa hiyo yani,
Na mpangilio wa mavazi unaingiliana vyovyote na body structure?
no, uwe mnene, uwe mwembamba, uwe na six packs za aina gani, uwe mfupi, uwe mrefu, uwe na rangi gani, muonekano ni wewe mwenyewe kuwa na kitu kinaitwa style. Hiyo ndio lake kwa mtu, kwa watu wote. Unaweza kunyimwa hela, unaweza kunyimwa yoyote, lakini kuna watu wana style mitumbani. Style, neno style ni kitu ambacho kina mapano yake sana. Kwa hiyo mtu usipokuwa na style, yani hata uende wapi duniani, ukavae mabrand yote duniani, that is una style. Yani mpaka utafute ile, kama ndio hivyo, kama una style ndio unatafuta watu ambao wanakusaidia kwenye style. Yes, hilo.
Bana, mimi nashukuru sana kwa sehemu yako.
Shukrani.